Kwa ujumla niseme kwamba hotuba iliyoongelewa jana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, sisi kama chama cha siasa cha ACT Wazalendo tumeipokea vizuri sana, hasa katika malengo yake ya kiuchumi, ya kisiasa na ya kijamii. Chama cha ACT Wazalendo kilifurahi sana baada ya kusikia taarifa ya kusema kwamba anataka kukutana na viongozi wa vyama vya siasa. Kama tuna kumbukumbu, viongozi wa vyama vya siasa, hiki ndio kilikuwa kilio chao kikubwa sana kwa kiongozi wa nchi kukutana na viongozi wa vyama vya siasa ili waongee mustakabali wa nchi. Lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa. Na tunashukuru sana Mama Samia baada ya kuchukua nchi sasa ameona kuna umuhimu wa kukaa na viongozi wa vyama vya siasa waongee mustakabali wa nchi, namna gani wataendesha nchi na kwa kuzingatia demokrasia, ukubwa wa demokrasia na upana wa demokrasia nchini Tanzania. Sisi tunamshukuru sana. Tunaamini kabisa viongozi wataongea vizuri sana juu ya namna ya kuendesha demokrasia katika nchi ya Tanzania. Hapo katikati kidogo demokrasia ilikuwa ni fubaa, lakini kwa sasa tunaona tunaweza tukaendesha demokrasia nzuri. Mama ameonyesha ana nia ya kuendesha demokrasia iliyo sawa na haki katika nchi yetu. Unajua tunasema kwamba siasa ni uchumi. Tunaposema siasa ni uchumi, kwamba uchumi wetu utaweza kuendelea kukiwa na siasa huru.
Ndio.
Wanasiasa wanaweza kafanya uchumi ukawa endelevu. Kwa namna gani? Siasa kama unavyoona siasa, unavyoiweka siasa kuwa huru, kwamba wanasiasa wanaweza kukosoa mienendo ya kiuchumi inayoendelea sasa hivi. Badala yake ukashauri kwamba badala ya kufuata mlengo huu wa kiuchumi, tufuate mlengo huu wa kiuchumi ambao utaleta tija katika nchi yetu. Sasa unapozuia wanasiasa wasiongee, basi utafuata mlengo ambao wewe hauna tija, labda ungewasikiza wanasiasa wengine. Na kama kuna ubadhirifu wa wafanyakazi katika mali za umma, hawataongea kwa sababu umeshafungia watu kukosoa. Tunataka siasa zinazoweza kukosoa mtu kwa yale anayoyafanya mabaya, na badala yake tukamrekebisha katika ukosoaji. Sasa ukimzuia mtu asiongee, basi naona hata kama madhaifu yatafanyika katika idara fulani fulani, hatuwezi kuongea kwa sababu umeshazuia kuongea.
Okay.
Tunataka siasa huru, watu waongee, watu wakikosea wakosolewe. Ndio.
Na unaliona wapi sasa taifa la Tanzania katika uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha nia hii mapema kabisa alipoingia madarakani?
Mimi nakiri wazi kabisa kwamba Mama Samia Suluhu anaenda kuendeleza nchi ya Tanzania vizuri kwa demokrasia huru, kwa demokrasia pana. Anaruhusu katika mkutano wake wa jana na wabunge amesema kwamba yeye anataka amesema wabunge wakosoe mawaziri kama wanameleta mambo yasiyofaa bungeni. Wakosoe, turudi kwenye mstari, tuendeleze nchi yetu. Hatutaki yakaja mambo makando kando ndani ya bunge alafu yakafumbiwa macho kwa sababu chama cha CCM labda kinaongoza nchi na kimeletwa na mambo ya watu wa CCM. Kwamba tuendeshe nchi kwa kukosoana. Na amesema tukosoane kwa staa, kwa kauli za kibunge. Ndio swala linalotakiwa. Tukosoe kwa staa kwa mambo ya kibunge, kwa kauli za kibunge. Ndilo litakalofanyika bungeni, na sisi huku tukosoe kwa staa kwa kauli za kisiasa.